Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, leo tutazungumzia mada moja isemayo al-imaratu taklifatun wa laysat tashrifatan, kwamba uongozi ni majukumu na wala si kujikweza na wala kujitukuza. Kwa maana yule mtu ambaye atajaliwa uongozi au atakabidhiwa uongozi wa kuongoza sehemu yoyote ile, sawa sawa ikiwa ni nyumba ama ikiwa ni nchi ama ikiwa ni mtaa, ni juu yake kuhisi kwamba lile ni jukumu na ni dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwamba ni cheo cha kujikweza na kujitukuza na kujionyesha mbele za watu. Tuchukue mazingatio katika wema waliotangulia. Kisa kimoja cha Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, siku moja akiwa anatoka anakimbia, yupo katika hira, yani amechanganyikiwa, akiwa anakimbilia majangwani, akaonekana na Uthman radhiyallahu anhu. Ghafla Uthman anamuona mtu kwa mbali anakimbia, akamuuliza mfanyakazi wake, je, ni nani yule? Yule mfanyakazi alipomwangalia akagundua kwamba yule alikuwa ni Umar radhiyallahu anhu, na kipindi hicho alikuwa ni khalifa, yani yupo katika ukhalifa wake. Yule Uthman akamwamrisha yule mfanyakazi wake, nenda kamwite ili aje apumzike katika hema letu. Baada ya kuja Uthman akamuuliza Umar, kwa nini unakimbia hali kama hii? Akasema, ngamia mmoja katika wale ngamia ambao tulikuwa tumewahifadhi kule, yani ngamia ambao wameletwa kwa ajili ya kutolewa sadaka, amekimbia na mimi ndipo namkimbiza ili nimrejeshe katika zizi. Uthman akashangaa kutokana na jambo lile. Khalifa Amirul Mu'minina anamkimbiza ngamia hali ya kuwa pengine ana wafanyakazi tele. Akamwambia, pumzika katika hema hili na mimi nitamtuma mfanyakazi wangu huyu ende akamrejeshe huyo ngamia. Umar akakataa na akamwambia, ana man sayusalu yawma alqiyama, mimi ndiye ambaye nitaulizwa siku ya kiyama kutokana na ngamia yule. Na Umar akanywa maji katika hema lile na akaendeleza na safari yake. Tunachotakiwa kujifunza ni kwamba kila kiongozi ahisi kwamba ana jukumu na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.